Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau like, kucomment na kushare.
Ebana, habari gani mtu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama vile vile uko fresh, ni swala la kumuomba Mungu. Yani mimi nikuombee tu kwa Mwenyezi Mungu akujalie na vitu vingine viende fresh kabisa, viwe muru kabisa, yani Mungu akutilie wepesi, sababu uzima na afya tele ndo kitu ambacho natakiwa uwe nacho kwa kila siku bwana. Kwa kila dakika inayopita usisite japo kupiga goti na kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndo muweza, ndo mpangaji wa kila kitu bana. Moja ya habari ambayo imetufikia hivi punde ni pamoja na msanii wa WCB pale, au CEO wa WCB kabisa, CEO yani nikisema CEO yani boss wa WCB mwenyewe DiamondPlatnumz au bwana Nasibu Abduli kwenda Malawi katika mambo ya show na nini, yani kimziki. Na baada ya kufika huko tumeweza kuona leo jioni kabisa akashare clip na sisi akiwa anafanya tendo ambalo ni la tofauti kidogo, ila ingawaje kwa msanii waga ni kitu cha kawaida, ila japokuwa watu wanaongea sana, imekuwaje au inakuwaje mtu au mtoto wa kiume afanye vitu kama hivyo. Hiyo video ambayo kaivujisha bwana DiamondPlatnumz jioni hapa, ameonyesha akiwa anatobolewa pua, yani akiwa anaonesha kwamba sasa rasmi naye kaamua atoboe pua, sababu kuna kipindi fulani hivi, kipindi cha nyuma tuliweza kuona kwenye hiyo picha unayoiona kulia kwako kwenye simu yako, ni picha ambayo jamaa alikuwa ametoboa pua kipindi fulani hivi. Sasa kumbe kipindi hicho hakuwa ametoboa pua, alikuwa anaweka puri, yani zile hereni za kubana. Baadaye tukaja tukamwona Chidi Benz pia akawa ametoboa pua, lakini Chidi Benz alijaribu kujitetea kwa nafsi yake au kwa yeye peke yake, alisema kwamba yeye ametoboa pua ni kama maadili fulani hivi au kiutamaduni kama makabila mengine wanavyotoboa Wahadzabe na nini, makabila fulani hivi ya polipoli tunaweza kuona. Lakini mwisho wa siku pia majuzi kati hivi Harmonize pia akaja akatoboa pua akavujisha clip akiwa tayari ameshaweka hereni, tofauti na hii video ya bwana Nasibu Abduli inayomuonesha akitobolewa pua na huyo mdada hapo kama mnavyomuona huko Malawi. Lakini mzee baba Harmonize yeye pia alitoa sababu mbili tatu hivi za kuweza kuelezea ni kwa nini yeye akatoboa pua. Kwanza kabisa alijitetea sababu ya game anayofanya au kazi anayofanya muziki, kwa ikabidi na yeye ajiweke kwenye style kama hizo. Unajua tena wasanii wetu hapa Bongo wanataka wao kila siku waongelewe wao, so mtu anajaribu kubuni kitu gani ambacho kitamfanya haongelewe hawaendelee kuwepo kwenye mdomo wa watu. Kwa hiyo sababu kutoka kwa Harmonize ni hizo alizozitoa, lakini kivingine pia akaweza kuweka picha ya mama fulani hivi wa Kiafrika ambaye wapo huko kwenye Wahadzabe porini porini huko, ambaye pia alionyesha pia kutoboa pua na nini, so akasema ni utamaduni kama wa huyo mama unayemuona hapo kwenye hiyo picha kwa Wahadzabe kabisa porini porini huko bana. Kwa ndo hivyo, mambo ni mengi Bongo, mambo ni mengi, muda ni mchache bana. Kwa kwanza kuzipata habari zetu, update zote, hawa habari ambazo zipo kwenye headlines, unachotokea kifanya ni kusubscribe, yani gusa maneno mekundu yanaonekana chini ya video yako yaliandikwa subscribe, na kisha uguse hiyo alama ya kengele, na kisha uturn on ili unakuwa kwanza kabisa kuzipata video zetu zote ambazo tutakazo kuwa tunaziposti bana. Mimi nakuwekea hiyo clip ya DiamondPlatnumz akiwa anatobolewa pua na kuacha kama hivyo, mtu wangu.
You want to make sure that I stop writing.
Nauma
I just straight and try to push it.
Ah, nauma si kisenge. Lazima itoke chozi hiyo kwa mama make.
Kama split fulani eh?